Mimi nafikiri Azam nguvu yao kubwa ilikuwa pembeni. Yeah, kuanzia ma fullback mpaka ma winga. Ukimtazama Cheikh Sidibe upande wa kushoto akisaidiwa na Pascal Msindo walikuwa bora sana msimu uliopita. Ukizungumza fullback ambaye amefanya vizuri kwa wazao, ukimtaja Zimbwe huwezi kuacha kutaja jina la Pascal Msindo. In terms of number, contributions za magoli na namna ambavyo anaweza kuzuia na kushambulia. Wakati huo huo kuna Cheikh Sidibe. Kuna wakati Cheikh Sidibe kama alishuka kidogo, Msindo akapata nafasi. Ukizungumza fullback wa kulia bora kwa sasa hivi kwa nchi yetu hii ya Tanzania, unamzungumza Lusajo Mwaikenda. Utapata majibu kwa sababu anaanza mwanzo mwisho katika kikosi cha Azam na pia ni call up ya timu ya taifa ya Tanzania. Utapata jibu. Hapo kuna Shomari Kapombe, hapo hapo kuna kina Kibwana Shomari wa Yanga, lakini still bado utamwona Lusajo Mwaikenda. Kwa katika mbavu ya kushoto na kulia wamecement kweli kweli. Sogea sasa wanaokaa mbele yao, kwa sababu mbele ya Pascal Msindo au mbele ya Lusajo Mwaikenda kuna huyu nani Kipre Junior, na kushoto huku kuna Jibril Sila. Wanapishana. Aidha Jibril Sila atokee kulia au Sidibe au nani au Kipre atokee kushoto.
Kipre. Kipre naye si ndo hayupo tena?
Ameshaondoka, ameenda huko Algeria.
Ameondoka by the way.
Kwa ukiangalia mazingira ya Azam, nguvu yao kubwa ilikuwa huko pembezoni mwa uwanja.
Pembezoni zaidi.
Hapa katikati ni mtu mmoja tu ambaye ametofautiana namba na uchangiaji wa magoli ambaye ni Fei Toto. Hao wengine hawa kina Sospeter Bajana kucheza kabisa, cheza kidogo. James Akaminko,
Yes.
Mtasingwa.
Mtasingwa ni kidogo sana, lakini nguvu kubwa ilikuwa ni ubavuni mwa uwanja.
Na.